Awe mzoefu. Afu awe chapu. Yaani kiufupi mi nataka mtu fulani professional. Ah, nisikilize Gege, kwani nisikilize Gege du. Edwin, nielewe basi, wakubwa tunapoongea we nisikilize. Mimi ndo nataka mtu fulani professional. Ehe, mwenye elimu ambao ye mwenyewe kwenye kichwa chake awe na ramani kamili. Ehe, material nini, yani kitu kipendeze. Ah, ah. Sawa, sawa, kama anaweza akapatikana. Sawa, wewe ongea na huyo Anodi afu utajua ninafanyaje. Yeah. Yaani wewe confirm bwana fundi yupo. Yupo hivi na hivi na hivi, CV zake zote unazo. Afu then mimi nitamwambia Anodi akulete hapa tuweze kuclear hilo jambo. Okay.
Ukiwa mtenda mabaya, wewe mwenyewe haujijui. Ukiwa una roho mbaya,
Jomba, wewe.
Eh, wewe hapo nini hapo?
Hmm?
Hapo nini?
Vitu hapa nataka niviandae hapa.
Kitu gani?
Angalau nibadilishe badilishe.
Wapi?
Eh?
Ubadilisha wapi?
Yaani kuna mahesabu tu napiga hapa.
Mahesabu ya nini? Si ndio nimekuuliza sasa hapo ndio unaniambia mahesabu ya nini?
Wewe utakuja kuona afu utafurahi.
Ah, mimi swala la kuja kuona nitafurahi hilo sitaki.
Ndio utakaposema bwana mjomba sasa umekuwa.
Nielekeze.
Umeona bwana?
Ah, nielekeze kwanza nini? Maana naona unapima pima tu simu unaongea. Ulikuwa unaongea na nani?
Yaani vitu vingine viwe supply. Mimi nilikuwa naongea na nani huyo? Edwin Gegedu.
Eh.
Nilikuwa namwambia hapa anitafutie mtu fulani professional.
Wa nini?
Yaani mtu aliyekuiva kwenye hizi kazi.
Kazi za
Kazi hizi za ujenzi ujenzi. Kwani hapa alikujengeaga nani hapa?
hapa alijengea Omari Kopa.
Au mkumbuki? Malikopa.
Mm.
Oh.
Omari Kopa ama Omari Mchina.
Eh?
Eh.
Huo Malikopa so mwimba nani huyu?
Ah, sio yule Khadija Kopa.
Eh.
Ah. Huyu anaitwa Omari.
Marehemu.
Ila kwa sababu mtu wa mapenzi mapenzi ndo akamuita Omari Kopa, mwenyewe alikuwa anajiita Omi mtu love. Eh, zamani hiyo.
Ah, mtu wa mademu mademu.
Waa, kiboko huyo.
Safi kabisa.
Kaka malaya huyo sasa hivi kaoa.
Yupo lakini.
Ah, kaoa na watoto watatu.
Watano.
Ah, ana watoto watatu. Eh, ana Samira wanne.
Oh.
Eh, ana Samira na wale mapacha.
Kwa hiyo yupo anaendelea na kazi. Hada na mapacha.
Hmm?
Kweli huyo makopa kopa.
Eh, ana wa kwanza Samira, ana mapacha afu ana wa kiume, ana wanne.
Au.
Mm.
Sawa sawa. Omari Kopa naye sio fundi mbaya.
Mm.
Japokuwa unajua tena watu wa zamani huwezi ukawafananisha na vijana wa sasa hivi.
Yaani sijakuelewa, yaani unataka kubadilisha wapi wewe?
Ujue mimi nimekaa bwana mjomba, nimefikiria kitu kimoja.
Ehe.
Jinsi sisi tunavyoishi. Ujue sisi tuna mimi na wewe.
Wewe na nani? Ah, mimi naishi mwenyewe.
Lakini na mimi sinaishi mwenyewe.
Sasa mimi unasema tunavyoishi tunaishi vipi yani?
Yaani tulivyo jirani wetu.
Ulivyo na nini? Ulivyo na nini?
Umeona? Kama hapa umetoka wapi huko? Kwako.
Ehe.
Umekuja. Hiyo yote kufanyaje kunisabai mimi. Na wewe sio mara nyingi utumie eti uje huku wana wakati wewe kila kitu kipo ndani. Umeona bwana?
Wewe sijakuelewa.
Umeona? Yaani mimi ujue mimi nilikuelewa mjomba.
Wewe kwako wapi?
Hmm?
Wewe kwako wapi?
Sasa mimi siuone nani chumba changu hiki.
Kwako sasa? Sasa ndo kwako?
Sasa kwani wewe zumuni?
Wewe mpumbavu nini wewe? Hapa nikiamua muda wote unaondoka unasemaje kwako sasa?
Ah, mjomba.
Hapa upo tu kwa mjomba na kwa mjomba hakuna ulisi.
Mjomba. Sawa.
Wewe unasemaje kwako sasa?
Sawa.
Wewe hapo ulikuwa unapima nini?
Yaani mimi nilichofikiria hapa, umeona jinsi huku kulivyo.
Eh.
Alafu hiki chumba ulichonikabidhi mimi nikae kikubwa mno.
Eh. Eh.
Yaani yule Omari kweli anajua kujenga. Yaani ujue humu pakubwa.
Eh.
Yaani unaweza ukapata nanili self fulani hivi kubwa.
Mm.
Sasa nikafikiria hapa ukubwa hii, alafu angalia hii space hapa.
Eh.
Tunagawa vyumba hivi viwili au vitatu.
Viwili, vitatu.
Tunapiga tap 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 ambako kila chumba kinakuwa na self.
Mm.
Umeona bwana, kama huyo fundi akija au Omari tutaongea naye, maana yeye ndo anaijua ramani ya nyumba.
Mm.
Umeona bwana, self. Alafu umeona kwa upande huu hapa, hapa panapigwa geti.
Mm.
Geti fulani linakuwa la nyuma.
Mm.
Umeona bwana, ukiangalia na ile pale la mbele la nyuma.
Jingine.
Umeona bwana, alafu choo kinabaki kiki cha nje. Alafu tunakaa sasa hapo napiga bango.
Unakaa wapi muda huu? Unakaa wapi sasa?
Kutokana na situation ilivyo, alafu huku kuna vyumba vitatu.
Mm.
Wewe unatumia chumba hiki kimoja. Vile vingine ndio umesema tuviache tu. Nachukua chumba kimoja. Huku panakuwa lodge.
Hapa kwangu.
Umeniona?
Hapa kwangu.
Ambako huku mtaani hatuleti tamaa.
Eh?
Sijui tifu 20, sijui 30,000, japokuwa atajenga classic.
Ndio.
Bei che 5,000, 3,000.
Eh. Kwangu.
Umeona?
Kwangu pana kwa guest.
Hapa, yani umeona? Kwa siku.
Ndio kwangu pana kwa guest kwangu. Kwangu pana kwa guest.
Au basi mimi nitalala, yani katika vyumba nitakavyojenga.
Kwangu pana kwa guest.
So kwa yani so huku kwako huku napolala.
Huku kwa nani?
Si kwangu huku napolala mimi.
Wewe kwako kwa babako hapo.
Jamani.
Kwako kwa babako hapo. Au kuna mtu yoyote labda kuna siku ulipiga story na mamako akakwambia hii nyumba ya familia?
Ah, kwani wewe mjomba wewe uliniambiaje?
Kuna siku yoyote ulikaa, ngoja kwanza, kuna siku yoyote mlikaa mkapiga story na mamako akakwambia hii nyumba ya familia?
Hapana.
Sasa patakuwaje kwako hapa?
Wewe uliniambiaje?
Kwako humu chumba chako hicho.
Huku mimi sitaki kukuona kwako kule nyuma.
Chumba chako ambacho utakuwa unalala kwa muda huu, utakuwa unakitumia kwa muda huu uliokuwepo hapa kwangu. Ukiondoka na lako alipo, na hata ukiendelea kukaa kama nitakuwa na matumizi nacho binafsi na kutoa
Hayo ndo nazungumza leo bwana, ila mimi uliniambia kwako huko mimi sitaki usumbufu.
kwamba kwako huku ndo nimekupa kote kote, yote yote chukua.
Yeah. Ndio maana nasema basi huku mimi siji, nitakaa nitatengeneza hata hapa.
Ngoja kwanza, nimekupa yote yote, ndo nimekupa yote yote, chukua.
Sasa mimi si nipo huku, kwani naishi?
Ah, nionyeshe mipaka ya kwako. Mipaka ya kwako inaanzia wapi?
Yaani tukate hata hapa kwenye hiki chumba.
Mipaka ya kwako niliyokukabidhi iko wapi?
Si chumba sikile pale.
Mipaka ya kwako iko wapi?
Sasa hapo mimi unanipa ugumu hapo.
Kwenda wazimu wewe. Nakaa kabisa wapige kelele. Ye, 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 ye. Takuwesha makofi.
Sasa hapa mimi sioni ubaya kwa sababu
Ubaya upo. Ubaya upo. Kwangu uwezo ukafanya loji ikiwa mimi mwenyewe bado nipo. Mimi nimekwambia nyumba nataka iwe na mfumo huo.
yaani sio huku wewe
Kote kwangu bwana wewe. Wewe mpumbavu ni wewe, kwani mwenye nyumba hii nani na mwenye chumba hiki nani? Mwenye nyumba hii nani? Mwenye nyumba hii nani? Mwenye chumba hiki nani?
mimi si ndo nakaa lakini.
Wewe unakaa kwa sababu nimetaka ukae. Ah, yeye bwana unaondoka. Utaondoka kweli tena. Wewe hapa.
Ah, yaani sio jambo la kusema, yaani ni mipango, sio kama eti ndo nishakamilisha.
Unaondoka.
Ni mipango.
Unaondoka. Wewe kuna siku utakuja kuniambia huyu atakufanya hospitali nikiwa nipo nje. Ah, njoo tu vitu vyako, njoo kupe nauli je. Njoo kupe nauli.
Yaani sio kama eti jambo serious sana.
Njoo kupe nauli. Nakupa nauli.
Ni mafikirio tu.